Ali kuja na albamu yake ya tatu kama mkongwe, unamwona katika ramani Ali?
Nikisema namuona wapi sasa hivi nitakuwa mnafiki. Ali nimeanza kumuona mbali tangia hajawa star. Na mimi ndio mtu wa kwanza kumuomba kolabo kufanya naye wakati yeye hamjui mtu. Kwa hiyo nilimuona mbali siku nyingi sana. Hivi anavyovifanya sasa hivi si vitu vya kushangaza sana, kwa sababu kwa uwezo wake na ukubwa wake vitu kama hivi ni vya kawaida sana. Kwa sababu ameshafanya vitu vingi vikubwa na tumevishuhudia. Kwa hiyo mpaka imefikia hivi sasa hivi ni kumwangalia, kwa sababu kuna vikubwa zaidi ya hivi ambavyo kavifanya.
Uliamini nini kwa ALIKIBA mpaka ukawa mtu wa kwanza kumpa collab?
Nilimuona kwa sababu si ni sauti kwanza ilinivutia na muonekano wake, nikasema kabisa kwamba huyu baada ya mimi, yani huyu atakuwa baada ya hii generation yangu, basi generation inayofuata ni ya kwao. Yes.
Wewe ni msanii mkongwe wa muda mrefu na unaweza labda kusema unamsoma mtu, ushaishi na watu wa design nyingi sana. Tunamuona DC hapa Mwijaku. Hebu mdescribe Mwijaku.
Mwijaku mimi namjua kwanza kabla hivi hajawa Mwijaku kama hivi watu wanavyomjua sasa hivi. Amekuwa superstar, watu wanamzungumzia, watu wanamsakama, watu wanampenda, watu unajua ni star, eh? Kwa hiyo anapokwenda akili kichwani mwake sasa, yeye akitaka kuzidi ukubwa wa kibiashara kwa hapa alipokuwepo anaweza. Akitaka kuzidi ukubwa wa umaarufu wake kwa hapa alipokuwa pia anaweza.
Mwijaku pia amekuwa ni mtu ambaye kutoa kasoro wasanii wanapokosea, lakini pia kuwapongeza wanapokosea. Hili jambo la Mwijaku kuwatoa kasoro na kuwapongeza kwako inaleta taswira gani katika muziki wa Bongo Flava?
Hapo yenyewe naingia tu ameanza kuwakosoa watu tena na kuwapongeza wengine. Uongo
Kweli. Na nilikuomba uongee ukweli.
Mimi siwezi kuongea ukweli, nataka uongee mwenyewe.
Unajua tulikuwa tunabishana na ndugu yangu Swaiba Dully, nilikuwa naambia hivi, kitu gani kinakufanya uwe relevant? Unajua msanii wanasema kuna msanii mkubwa, kuna msanii wa kati, afu kuna msanii wa chini. Lakini kwa jinsi alivyokaa kwenye game nilimwambia kitu gani kimekufanya umezidi kuwa relevant. Mwanzo akaniambia ndugu yangu ni Mungu, lakini baadaye nilivyombana nikamwambia hapana, hata wasanii wakubwa waliopotea wana Mungu. Baadaye akaniambia yuko na kijana huyu. Akaniambia bwana ni mdogo wangu lakini yupo kwenye media. Baadaye akaniambia huyu ndio yuko nyuma. Wanasema kama Dully ana creative department, basi huyu ndio head of creative. Nikasema lakini bado kuna moja nikaambia ambie kwa nini umeweza kwenda na wasanii wa kizazi cha sasa hivi ambacho tunaamini wakati wao Dully wakati ana hit kulikuwa hamna social media, lakini waliweza kupata umaarufu na nyimbo zao zilienda. Sasa hivi amewezaje ku take over wakati wa social media, wakati huu ambao tunaamini kizazi cha kidigitali ndio kina take over? Nikaa na msakama nikamwambia, au kuna njia ya pembeni unaingia au kuna mlango wa nyuma kwa sangoma unaingia? Baadaye akakataa, akaniambia haiwezekani.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli, sio kweli.
Ni kujipanga, ni kufanya kazi na kujiandaa. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kwanza nikuombe radhi.
Ndio.
Kuna kitu ulinitumia nimeshindwa kukifanya, lakini nikuombe radhi kama kaka yangu, kama Swaiba.
Ndio. Kabisa. Wewe ni wa kwangu kabisa.
Kwa hiyo niwie radhi, ila kiukweli kitu unachokifanya dunia inaona. Muziki unaonekana.
Shukrani.
Sema kitu kimoja unaniuzi. Kwa sababu mimi sio mtu wa kwenda kupindisha pindisha. Unaniuzi kitu kimoja. Huoi. Umekuwa huoi, umri unaenda huoi. Kwa nini Dully? Unaniuzi, nimesha kupiga kelele mara tatu mara nne. Kwa nini huoi? Muziki unafanya vizuri, pesa unazo, maisha unayo, kila kitu unacho. Kitu gani unachokosa? Kwa nini usioe?
Basi naomba kusema hili mbele ya waandishi. Insha Allah kabla mwaka haujapinduka naenda kuoa.
Asante. Na hii kuniheshimisha mimi.
Kabisa, kabisa.
Na hii kaniheshimisha mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kwangu nichukue nafasi hii kwanza niwatangazie. Si wasanii, si wa Tanzania. Tuweke heshima kwa Dully. Leo tumekusanyika hapa watu maarufu wote. Kama Dully asingofumbua sikio lake na jicho lake enzi hizo na kufanya kolabo na King Alikiba, leo pengine Alikiba angekuja, lakini pengine angechelewa. Wanasema kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana mkono wa bahati.
Kweli. Kweli.
Pengine mkono wa Dully ulikuwa mkubwa ukamfanya leo King tunamkuta hapa.
Kweli.
Kwa hiyo naomba kama ikimpendeza, kama ikiwapendekeza, serikali ikiwapendeza, lakini pia viongozi wakubwa ikiwapendeza, basi tutafute moment of silence. Moment of silence kwa Dully.
Swali moja kwako, swali moja kwa Dully. Kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika, wanasema kwamba muziki wa sasa hivi hauishi kama muziki wenu wa zamani. Wewe ni mkongwe kwenye tasnia, Una lipi la kuwashauri wanamuziki wa hivi sasa ambao wanafanya muziki, wengine wanafanya amapiano, wanaiga kwa wenzetu?
Kwanza naomba kusema kitu kimoja. Zamani mziki ulikuwa unaweza kukaa kwa sababu wanamuziki walikuwa wachache na mziki ulikuwa unapigwa wimbo mzima dakika 6, wimbo mzima unapiga. Sasa hivi huwezi kupiga wimbo namna hiyo. Utapiga wimbo verse tu na chorus. Tena unaweza kupiga tu verse, DJ akapandishia zero, akapandishia wimbo mwingine. Kwa hiyo sasa hivi kwanza ndo mziki unafanyika vizuri, nasema napenda kusema ukweli. Sasa hivi ndo mziki unaimbwa vizuri kuanzia mashairi. Sio kama zamani kulikuwa hakuna, kulikuwepo. Kulikuwa kuna watu wanaandika mashairi mazuri, wakina J Mo, wakina Mwana FA, kina mimi nani. Lakini sasa hivi wamekuwa kina J Mo wapo, kina Dully Sykes wapo, kina Mwana FA wapo, wamekuwa wengi wengi. Yaani sisi kama tulipita kama ni kutengeneza barabara, basi wamepita. Ni vipi hebu nifahamishe? Sisi tumechonga.
Wamechonga kama kuchonga barabara, mmechonga barabara, vijana wanapita.
Tumechonga basi vijana. Sasa vijana wamekuwa wengi kwa sababu barabara ni rami, kwa hiyo hii inapita magari mengi sana. Kwa hiyo nyinyi mnavyoona kwamba mziki unakuwa au hit ni kwa sababu mziki kila mwezi unatoka mpya, tofauti na zamani.
Sawa. Dully, turudi hapa. Leo ni siku muhimu sana ya ALIKIBA na wewe ni moja kati ya mtu ambaye umeanza na ALIKIBA na mpaka sasa hivi umehudhuria kwenye shughuli yake maalum kabisa ya kuzindua albamu yake.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kilishia kufanywa na ALIKIBA ukikipenda, na baada ya kuto kukipenda nini, hatua gani ambayo uliichukua?
Unajua napokuwa kwenye sehemu ya furaha kama hii sipendi kuzungumzia mapungufu ya mtu. Tumsifie tu Ali leo kwa sababu ni siku yake.
Ila alishai kutokea.
Asanteni. Hapana.
Mwijaku, labda hii ALIKIBA ilikuwa inasubiri kwa asilimia ngapi kweli kweli?
Kiukweli kwenye asilimia mnanijua mimi napenda mziki mzuri. Msijisahaulishe nimekulia katika mazingira ya mziki eh. Nimekulia THT na mbanga zangu nilizianzia THT. Kwa hiyo najua mziki. Mwimbaji anapotokea anaimba, mimi ni mtoto wa Kiislamu, Waislamu wanajua kuna mtu anaghani. Basi akiwa mtu anaimba basi huwa anakuwa na shauku sana ya kujua alichokiimba. ALIKIBA ni miongoni mwa watu ambao naweza nikasema uzazi au tumbo la mama yake wakati amembeba mimba alikuwa amebeba kitu ambacho kinaleta faraja kwa Watanzania. Kwa hiyo nilisubiri kwa hamu sana. Na nilisubiri kwa hamu kwa sababu hii ndio albamu ya kwanza ya ALIKIBA inakuja mimi nikiwa miongoni mwa watu katika familia yake. Unajua albamu za nyuma zilikuwa zinatoka kama vile shabiki, lakini sasa hivi nimekuwa miongoni mwa mtu ambaye nilisikiliza hii iende hii siende, kwa hiyo najisikia faraja sana. Maana yake naandika historia katika maisha yangu kuwa niliwahi kuhusika hata kusikiliza kwa sikio la kwanza kwenye albamu ya King, mfalme wa Bongo Flava Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Umeona leo umeweza kuhudhuria album ya ALIKIBA, ni album ya tatu.
Mwijaku.
Una lipi la kumshauri kuhusiana na kufanya kazi na msanii wako ambaye wewe unamkubali sana, HARMONIZE?
Unajua mziki wanasema leo kama ulikuwa umemsikiza kupitia amplifier ya Clouds FM, alikuambia mziki ni chemistry. Yaani kuna muda usilazimishe collab. Yaani kuna mazingira yakiwakuta tu chemistry inapelekea kitu kinafanyika. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nataka niwaombee sana kikubwa, wakutane studio. Yaani accidental. Unajua wasanii wote ambao wanakutana by accidental studio huwa kinatoka kitu kizuri sana. Kuliko mkisema mmepanga, mnavutana, mnaweka appointment twende, kila mtu atakuwa na nia, mimi nimfunike huyu na huyu nimfunike huyu. Nisikufiche, naomba niwaambie hapa, HARMONIZE ni mtu ambaye ana appreciate uwezo wa ALIKIBA, ana appreciate kazi ya ALIKIBA. Na hata ALIKIBA ana appreciate hustle za HARMONIZE, uwezo wa HARMONIZE. Kwa sababu kila mtu anaangalia, je, huyu alivyotoka ametokea wapi? Ukiangalia HARMONIZE alivyo hustle, kuanza kwenye mziki mpaka amesimama, kwa ALIKIBA anaheshimu uwezo wake. Kwa hiyo nisikufiche tu, hawa tuombe Mungu tuwakutanishe studio accidentally, alafu tuone kitu kitachotokea.
Okay, Mwijaku.
Na hiyo ngoma inabidi usimamie wewe Mwijaku. Na hiyo ngoma inabidi usimamie wewe.
Na hilo nawaahidi, na mwaka upinduki kwa sababu tayari kuna studio ambayo haifungamani na upande wote. Hiyo ipo. Kwa hiyo pale unamuita huyu, njoo tuonane, njoo tuonane, afu unawakutanisha pale. Huyu anasimama na kitu, anasimama na kitu. Inshallah Mungu, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Hakuna kinachoshindikana. Biidhnillah. Na sisi tuombeane kitu kama hichi kitokee, muziki wetu upige hatua zaidi.